Mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana pamoja nawe kwenye chaneli yetu Matumaini TV. Furaha yetu ni kwamba tena umetoa muda wako kuweza kuwa nasi na kufata tena vipindi vyetu mbalimbali. Leo tunakuwa katika kipindi kia kusikiliza neno la Mungu. Kwa hivi na shukuru wote ambao wamesubscribe tayari kwenye chaneli yetu na kila mara mahubiri yetu inawafikia pasipo tatizo. Hivi ni kuombe nawe pia, kama bado haujasubscribe katika channel hii, unaweza kuyafanya, ni rahisi sana. Hapo chini utaona mahali wanaandika sabone. Ukibonyeza hapo utakuwa umesaidia channel yetu kusonga mbele. Leo natamani kumkaribisha mtumishi wa Mungu, na huyu ambaye siku ya leo ataweza kutuletea neno la Mungu anaitwa kwa jina la Mchungaji Baluku Mbua Josias. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ametenda kazi kwa muda mrefu sana na Mungu amemtumia kuweza kuwabariki watu wengi. Na siku ya leo tumekutana naye, na katika programu hizi zetu za Matumaini TV tulitamani aweze kuwa na ujumbe wa pekee kwa ajili yako. Kwa hivi naamini kwamba utabarikiwa kwa nyakati hizi ambazo utaweza kumfuata katika fundisho fupi ambayo atakuwa nayo. Lakini kabla nimkaribishe mchungaji huyu, nikualike tuombe pamoja. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa kutupatia muda ya kuweza kusikiliza neno lako. Uwe pamoja nasi na ukatubariki. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Na ninashukuru mwongozi wa idara hii au msimamizi wa redio hii ya Matumaini hapa Rwese kunipa wakati huu wa kuonekana mbele ya chombo hiki ambacho kimetumiwa katika njia nyingi ya kuokoa roho za watu waliokuwa katika giza wakaenda wakafika katika nuru. Mnajua ya kuwa maisha ya Kikristo ni maisha ya kujitolea. Tunapoambiwa ya kuwa tunapaswa kuwa Wakristo, ujumbe kutoka kwa Yesu Kristo alituambia namna gani tunavyopaswa kuishi. Na Yesu Kristo alitupa kielelezo kizuri sana namna tunaweza kutoa ujumbe wake katika siku zetu hizi za mwisho ya historia ya planeta Terre hii tunamoishi. Alisema ya kuwa enendeni katika ulimwengu wote mzima mkahubiri neno langu, mataifa yote ya ulimwengu yapate kupata wokovu unaopitia katika kuniamini. Na kwa hiyo Yesu alikuja kwa Wayahudi Waisraeli ambao ndio walikuwa watu wa kwanza wa kupewa habari hii ya kumngojea Masihi. Lakini tunapojifunza na tunapoona habari maisha yake hapa duniani, tunajiuliza sababu gani hawa Wafarisayo au Waisraeli hawakuweza kumpokea? Kwa nini wakajitenga na ujumbe huu wasiutumie katika maisha yao ya kila siku? Tunaona namna Yesu alivyojieleza wazi wazi kabisa, akajitangaza kuwa yeye ndiyo Masihi ambaye aliongojewa kwa muda mrefu, lakini Wayahudi hawakumwamini hata kidogo. Na hata Yesu yeye mwenyewe alishangaa namna gani alivyokuja kwa taifa takatifu lililochaguliwa tangu zamani ili limpokee wakati atakapokuja hapa duniani. Na Yesu anatuambia waziwazi katika kitabu cha Roho ya Unabii kuwa watu wanapokwisha kupata ujumbe wa Mungu, wasipoutii, Mungu hawezi kuwaacha, anaendelea kuwaita. Hata wakikataa namna gani, Mungu hawezi kuwaacha, kwa sababu Mungu anatupenda sana katika upendo wa ajabu. Hapende hata tupotea, anapenda tupate kuokolewa. Hata ijapo Wayahudi walimkataa, hawakumwamini, Mungu aliendelea kuwafundisha. Mungu aliendelea kuwatumia wajumbe mbalimbali wapate kukubali na kuamini Masihi huyu alipokwisha katika dunia hii, alipozaliwa katikati ya Wayahudi na mpaka alipoenda mbinguni, wengi hawakumwamini, na ijapo vile Mungu hakuwaacha. Lakini Yesu alitutolea mfano mzuri akasema, kisha Yesu alitoa onyo kwa wale walioguswa na maneno yake. Japo watu wengi walimkataa, lakini kulikuwa na watu wengine waliguswa na maneno yake, waliamini, sema huyu mtu Ijapo mmesema kuwa ni mtu wa Nazareti, mnajua wazazi wake, mnajua watoto wake, mnajua maisha yake yote, lakini kwa kufuatana na maneno yake inaonekana kweli huyu ni mtu wa Mungu, anaweza kuwa ndiye Masihi ambaye tulioambiwa tangu zamani. Na wengi walipata maneno yake wakamwamini, wakakubali kuwa ni Masihi. Lakini kulikuwa kitu kimoja ambacho alingojea kwa watu hao waliomwamini, walipashwa kufanya hatua. Walipashwa kufanya hatua fulani ndipo wakubaliwe katika ufalme wake aliokuja kutufundisha hapa duniani. Na ni hatua gani waliopashwa kufanya? Tukisoma katika kitabu cha Roho ya Unabii kinachoitwa Tumaini kwa Vizazi Vyote, kwa paji 175 panatuambia maneno haya yafuatayo. Kwa upande wa mwisho wa ukarasa huu panasema ya kuwa Yesu alitoa onyo kwa wale walioguswa na neno lake, lakini hawakuchukua hatua yoyote. Hawakuchukua au hawakufanya hatua yoyote. Waliguswa na maneno yake, wakasikia maneno yake ni ya ajabu. Hata wengine waliotumwa kwa kumkamata na kumfunga na kumleta mbele ya watawala hawakuweza kumkamata. Na waliporudia, mbona hamkumleta? Tuliwatuma mumshike kwa nguvu na mumlete mbele zetu hapa. Wakasema, ninyi hatujasikia mtu anayesema maneno kama yake. Kwa maneno mengine ya kuwa hatujaona mtu aliye kama yeye, na hatujasikia mahubiri kama yake anayatoa. Wengi waliguswa na maneno yake, lakini ijapo vile hawakufanya hatua yoyote. Na Yesu akatutolea mfano mzuri wa yule mtu anayesikia maneno yake na bila kufanya hatua, akasema ya kuwa pepo mchafu akimtoka mtu huenda huko na huko akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Yesu akasema hayo maneno, na mara nyingi nilikuwa nikisoma hili neno au hili shairi nikasema, ni namna gani mtu ambaye amekwisha kukubali kuamini Yesu Kristo, lakini tena shetani anakuja kupanga na kuingia katika maisha yake. Kumbe kuna kwa watu wengi wanaamini lakini hawafanyi hatua yoyote. Na kufanya hatua hiyo ni kusema nini? Kisha kusema nitarudi katika nyumba yangu ya zamani nilikotoka. Hurudi huko na kuikuta nyumba yake safi imefagiliwa. Halafu huchukua mashetani mengine saba walio waovu kuliko yeye, nao huingia katika kuishi katika nyumba hiyo. Mtu akisha kukubali neno la Mungu, analiamini, ni kusema amefananishwa na nyumba ambayo imesafishwa kabisa, imekuwa safi. Na huyu amekuwa safi kabisa kwa sababu ameamini maneno ya Mungu. Lakini kuna baki kitu kingine kimoja anapaswa kufanya hatua. Na hatua gani anapaswa kufanya? Ni hatua ya kubatizwa. Usipofanya hatua ya kubatizwa, ni kusema imani yako haiyakuwa kamili, bado hujakuwa tayari kwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ukiwa umeamini tu, unafurahishwa na matendo ya Mungu, unafurahishwa na upendo wake na unapokea. Usipobatizwa bado hujafanya hatua inaweza kukuingiza katika ufalme wa Mungu. Na baadaye shetani yule aliyotoka katika moyo wako, kwa sababu umesikia neno la Mungu, umelikubali, umemwamini Yesu, na kwa kuwa hujafanya hatua ya kubatizwa, shetani atakuja. Atakapokuja atakuta wewe u tayari katika kumpokea tena, kwa sababu hakuna hatua yoyote iliyofanya. Na ndiyo inafananishwa na kusafisha nyumba, inakuwa safi, umepaka rangi, umefagia, imekuwa safi kabisa. Lakini kungali kitu kimoja unachopaswa kufanya. Mimi katika Marko Mtakatifu sura yake 16 tutaanza kwa fungu 15 na tutasoma haya mashairi mawili. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Fungu 16.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo ndio hatua tunayopashwa kufanya tunapokwisha kusikia neno la Mungu. Mara nyingi tunaenda kuhubiri watu, tunawatolea maneno mazuri, wanaamini, wanakubali, lakini wengi hawafanyi hatua, na kabla hawajafanya hatua hawawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na sasa hiyo hatua wanaofanya kubatizwa ni wale wanaotoka katika giza wanaingia katika nuru, na baadaye wanapokwisha kukubali wanabatizwa pale pale, wanakuwa wakandida kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa ni namna gani kwa sisi Wakristo wa zamani? Na sisi vile vile tunaambiwa maneno kama hayo, inafaa tufanye uamsho na matengenezo. Uamsho na matengenezo ni kitu kikubwa tena kwa sisi tulioishi katika kanisa muda mrefu. Kuna kuwa Wakristo wengi wamezoea kanisa, wamemaliza miaka na miaka katika kanisa, wengine wamezaliwa katika kanisa, lakini maisha yao yageuka kabisa kabisa, hawajafanya uamsho na matengenezo. Pengine wanaenda kanisani, wanasikia ujumbe, wanasikia namna gani mtu anapasha kugeuka kuwa kuzaliwa mara ya pili, lakini baadaye hawafanyi matengenezo. Uamsho ni wa maana sana na matengenezo ni ya maana sana. Kushika amri za Mungu ndicho ni kufanya matengenezo. Umekuwa Mkristo wa miaka mingi, lakini unajua amri za Mungu namna zinavyokuwa moja kwa moja, inafaa tuone kwa tunazishika namna gani. Tunaweza kuchukua kama amri ya nne ambayo ni amri inayotuambia habari ya Sabato. Tumezaliwa katika kanisa, tumezaliwa katika wa jamaa zinazoshika Sabato wa Mungu kwa takatifu. Lakini mara nyingi tunapoambiwa uamsho tunajiona kwa tumeanguka mahali fulani, na mara zingine hatufanyi matengenezo. Ukiona kuwa umekuwa kuishika Sabato tu kwa sababu umeambiwa, umeelezewa, umeonyeshwa tu, lakini haufanyi matengenezo, utaendelea kuwa mkosefu wa amri hii ya Mungu. Inafaa ufanye matengenezo, uone kuwa ni wapi ulianguka. Sabato, jua linapoenda kulala siku ya maandalio, ujue Sabato inaanza. Lakini kuna wengine wanaendelea kufanya kazi, wengine wanaishika usiku kama inavyosema siku hizi ya kuwa siku inaanza katika saa usiku wa manane ndio siku imeanza. Wengine wamechukua hii kama ndio kweli, wanashika Sabato nusu, na wengine wanashika Sabato mchana. Hiyo si pale ungali na namna ya kufanya matengenezo katika maisha yako. Uone kama umeanguka wapi, fanya matengenezo. Chukua Biblia usome Sabato inaanza wakati gani na inamalizika wakati gani, na kazi zipi ambazo hatupashi kufanya na tunapaswa kufanya nini katika masaa matakatifu ya Sabato, yani kuhubiri Injili, yani kwenda kuzuru watu, yani kutawanya vitabu mbalimbali na kuelezea neno la Mungu kwa watu tunaokutana nao katika siku ya Sabato. Na tena tunapasha kuacha kutumia vitu ambavyo Mungu ametukataza tusitumie. Wewe Mkristo wa zamani uliomaliza miaka na miaka katika kanisa, unaambiwa ya kuwa unapaswa kuacha pombe, unapaswa kuacha tumbaku, unapaswa kuacha vitu vingine vyote ambavyo Mungu ametukataza. Lakini kuna kwa wengine bado, kungali wengine bado wanasikia neno la Mungu, wanahubiriwa, wanaelezewa, walibatizwa ndio, lakini wanapokwisha kuambiwa uamsho, wanaona kwa kweli wamefanya makosa, lakini hawafanyi matengenezo. Hawafanyi matengenezo. Sasa nianze matengenezo, nijilinde hivi vitu ambavyo tumeambiwa ni vibaya, nianze kuviacha katika maisha yangu. Programa zangu zote nizitumie kwa kutumikia Mungu na kwa kujifunza neno lake na kwa kutafakari maneno yake matakatifu. Pale ndipo unafanya matengenezo. Na jambo lingine tunaambiwa ya kuwa katika kitabu cha Malaki anatuambia kuwa tumekuwa wizi, na tunajiuliza tumekuibia nini? Naye anasema mmeniibia zaka na sadaka.
Je, mnajua kuwa Wakristo wengi zaka hawaitoi, wanaitoa kwa sababu wanasukumwa, wao wenyewe hawakumbuke, mpaka wakumbushwe, mpaka waambiwe, ndipo wapate kutoa zaka au sadaka ya Mungu. Na ukisha kuona ya kuwa wewe umekuwa na makosa au umekuwa mwizi wa zaka ya Mungu na sadaka, fanya matengenezo sasa. Geuka, uache, uone mahali ulipoanguka, mahali ulipopotea, ufanye matengenezo. Na kwa hiyo na sisi tusidanganyike wala tusidanganywe ya kuwa zaka ya Mungu tuitumie katika njia tunayopenda, kusaidia masikini na kusaidia wenye njaa na kusaidia wenye walio uchi tuwanunulie nguo, au walio wagonjwa tuwatolee hizi zaka ya Mungu. Si vile Yesu atakwambia sema uko na hao watu wote siku zote, lakini hii sehemu yangu ninaitumia kwa kuokoa roho za watu wanaokuwa katika giza, wanaokuwa ambao hawajakuwa na bahati ya kupata neno hili, ndipo kunatumia zaka yangu unayotoa. Ninatuma wahubiri huko, wanapaswa kutumia pesa hizo kwa kuwasafirisha, kwa kuwatunza katika mahali papya wanapokuwa. Lakini hawa watu wanasema mnakuwa nao kila siku, ile sehemu inayobakia nayo ndiyo inapaswa kufanya hiyo kazi, lakini sehemu yangu inafaa kuileta katika kanisa. Na jambo lingine, tufanye matengenezo katika kuhubiri Injili. Niliuliza siku moja katika kanisa, nikasema hapa katika kanisa ilikuwa watu wengi, nikasema hapa kuna kuwa Wakristo wamemaliza miaka na miaka kanisani, kuna watu ambao hawajatubisha hata mtu mmoja, hawajaleta hata mtu mmoja kanisani. Hiyo ni moyo wa kujipenda. Unaposema wewe umekwisha kuokolewa, umekwisha kupata uzima milele, umekwisha kupata njia ya wokovu, lakini haujali wengine. Hii ni kujipenda. Inafaa tupende wenzetu namna tunavyojipenda sisi wenyewe. Tunajipenda namna gani? Tunapenda kuishi maisha ya umilele ambayo Mungu ametuagania. Je, haupenda na mwenzako naye apate kuishi maisha hayo? Yeye anakuwa katika giza, hajui, hafahamu, hajahubiriwa. Hupendi kwa kumhubiri na kwa kumwambia njia hiyo ya kupata wokovu, yaani uzima milele, kwa bure, bila kulipa, bila gharama yoyote. Hiyo ndiyo njia ambazo tunapaswa kutumia kwa kuonyesha kuwa tunakuwa watumishi wa Mungu. Na waombea kuwa Mungu awabariki mpate kufanya uamsho na matengenezo katika maisha yenu. Na tena tufanye hatua mbalimbali katika maisha yetu, kisha kuonyeshwa na kuambiwa kosa maishani mwako, fanya matengenezo, usiachie pale, fanya matengenezo. Na matengenezo unapaswa kufanya ni kusikia na kutii shauri unayopewa na watumishi wa Mungu, na mashauri hayo wanapoyatosha katika Biblia. Na waambia na waombea Mungu awabariki. Tutaweza kuonana tena siku ingine. Mungu wetu unayetupenda katika upendo wa ajabu, Mungu wetu ulioonyesha upendo wako kwetu, wewe uliyekuja katika dunia hii ukatuonyesha namna tunavyopaswa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tulikuwa katika giza, tulikuwa hatujui, tulikuwa hatujafahamu. Ulikuja ukachukua mili yetu, ukawa mtu kama sisi, ukaishi pamoja nasi, ukala chakula pamoja nasi, ukatembea pamoja nasi, ukachoka pamoja nasi kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo tunakuomba utupe nguvu ya kuendelea kushika neno lako. Unapotuambia kufanya uamsho na matengenezo, tupate kuvitenda tangu unapotuambia na tangu unapotufundisha na tangu tunapoambiwa, tupate kutii neno lako. Wote wanaotusikiliza wabarikie mahali popote wanapokuwa, wanapoishi katika mazingira mbalimbali. Wengine ni wagonjwa, wengine wasafiri, wengine wakimbizi, na wengine wanakuwa mahali nyumbani mwao kama sisi. Tunayaomba katika jina la Mfalme na Mwokozi wetu ni Yesu Kristo. Amen.
Anakuja, anakuja, Yesu